Yes, TMT Festival 2023 ndani ya Raxin Mwanza, ikiwa ni msimu wa tano, tunakutana na Kay wa Mapacha kutoka Maujanja Suppliers, gang kubwa kabisa. Mambo ni aje bro?
Mzuka sana, ni aje?
Kama kawaida.
Kama kawa mwanangu.
Event kama hizi za festival mbalimbali za hip hop zinakuacha vipi wewe kama mwana hip hop katika culture ya hip hop hapa Tanzania?
TMT ni tunavaa machata tu. Ni festival ambayo inahusisha wasanii kwa ujumla ambao wana merchandise zao, tunakutana pamoja na watu wanakuwa wanaweza kuuza kazi zao na nini na kuonyesha kazi zao, ubora wa kazi zao, unaona yeah.
Lakini pia tunatambua huu ni mwaka wa tano TMT Festival inafanyika. Kila mwaka inafanyika kwa mkoa mmoja hapa Tanzania. Maendeleo yakoje wewe kama mtamaduni mmojawapo katika utamaduni huu? Unaionaje TMT Festival?
Kwanza kabisa kwa mimi TMT inanisaidia vitu vingi sana. Inanipa connection ya watu. Nakutana na mashabiki ambao sijawahi kukutana nao na tunafurahi pamoja, unaona. Nauza kazi zangu, album, mixtape, kofia, unaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifanya naenda mbali zaidi na naongeza fan base kubwa zaidi. Unaona.
Kuna mtu sasa anajiuliza Maujanja Suppliers ni kundi au ni nini?
Maujanja Suppliers ni kama brand name ya Mapacha ambayo ndio tunayoitumia kwenye kuuzia kazi zetu. Yeah man.
Kati ya Doto na K, nani ni fundi sana kwenye uandishi na kila kitu?
Kwenye swala la ufundi hilo ni swala ambalo anaweza kuelezea mashabiki. Kwa sababu si kazi zetu tunafanya zinakuwa sio za ushindani. Kwa hivyo tunafanya kazi iwe bora, sio kwenye kushindana, unaona. Kwa hiyo mashabiki ndio wanaweza kukwambia nani mkali, nani, unaona.
Ni legend mkubwa sana kwenye utamaduni wa hip hop hapa Bongo. Maendeleo ya culture ya hip hop unayonaje pia na unaweza ukazungumzia vipi?
Culture ya hip hop ni culture ambayo inavutia vijana wengi. Na vijana wengi wanapenda kuwepo kwenye utamaduni kwa sababu utamaduni wa hip hop una nguzo ambazo zina nguvu na zinaweza zikawasaidia vijana kwenye shughuli zao. Mfano kama hivyo merchandise, kama una merchandise zako unakuja unauza, unaona, unakutana na watu mbalimbali. Kwa hivyo culture ya hip hop ni culture kubwa na culture ambayo inasaidia vijana wengi kwenye upande wa ajira. Yeah,
Lakini pia pamoja na hivyo Kay wa Mapacha ametoa albamu yake ambayo inaitwa Oi Oi. Oi Oi album. Mauzo ni face to face au kwa njia ya email pamoja na vitu vingine, mitandao ya kijamii. Kwa nini tunafanya hivyo?
Unajua sasa hivi kwenye mitandao ndio kunakuwa na urahisi na ndio kuna kuweza kukutanisha na watu wengi zaidi. Kwa hiyo tumejikita huko kwa sababu ndio njia ambayo ni rahisi kuliko njia nyingine yoyote. Yeah.
Lakini pia wana hip hop wengi tunaona wanafanya hivyo. Yaani anatoa kazi yake anaiuza yeye mwenyewe na sio kwenye maduka ya muziki. Nini ambacho kimepelekea hasa kufanyika kitu kama cha namna hiyo?
Unajua kila kitu pia ni uamuzi. Kwa hiyo unaweza ukaamua uweke kwenye application hizi tofauti tofauti, na unaweza ukaamua ukauza mwenyewe. Kwa hiyo mtu mwenyewe ndio ana maamuzi ya kazi yake mwenyewe afanye nayo nini. Unaona? Kwa hiyo maamuzi ya watu tunayaheshimu na kila mtu anaona njia bora zaidi kwake ya kuuza ni ipi anafanya.
Uhusika ambao huwa unahusika nao kwenye filamu za Bongo Hoods huwa unapangiwa au ni wewe mwenyewe binafsi na pacha wako huwa mnaamua kwamba oya mwanangu tutishe kama fulani, tutishe kama hivi? Imekaje?
Kila kitu unajua kimeandikwa kwenye script. Kwa hiyo sisi pale hatuna cha kuongeza wala cha kupunguza. Vitu vyote sisi tunavikuta tunakuwa tuna flow navyo vile vile vinavyotakiwa kufanyika. Yeah.
Mchango wa Bongo Hoods kwenye game yako ya muziki uko vipi pia?
Mchango wa Bongo Hoods ni mkubwa kiukweli kwa sababu umenifanya nimeenda mbali zaidi. Unaona? So ni kitu ambacho nakiheshimu na ni kitu kikubwa sana kwangu. Yeah.
Comment yako ni nini hasa katika matamasha ambayo yanafanyika kila mwaka ya TMT Festival? Kiujumla una kipi cha kuongea na wana?
TMT kila mwaka inafanyika, lakini kila mwaka pia tunajaribu kuboresha, unaona, kutokana na jinsi tulivyotoka. Tumetoka kiukweli si, ambapo haikuwa kama inavyokuwa sasa hivi. Lakini TMT kwetu sisi ni kama Christmas. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri, unaona, Tunaandaa machata, tunaandaa merchandise zote ambazo tunaweza kuziandaa, unaona. Kwa hiyo tunavokuja, tunavoenda kwenye TMT, tunakuwa tuko vizuri na watu kiukweli wanauza vizuri, unaona. Yaani ni kama ajira kiukwetu. Kwa hiyo tunavoichukulia ni Christmas au New Year kwetu.
Oh yeah. Vibe la wanamwanza liko vipi pia?
Nini?
Vibe la wanamwanza liko vipi?
Vibe liko vizuri kiukweli, na kwa mwaka huu naona muamko umekuwa mkubwa sana. Nafikiri watu wameanza kuelewa na watu wameanza kuchukulia kama ni sikukuu yetu ya wana hip hop.
Oh yeah. Respect sana Kay wa Mapacha.
Shukrani sana mwanangu.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.